Kwa muda wa Alhamisi Februari 2, 2024, mitandao mbalimbali ya kijamii ilipamba moto baada ya kiongozi wa chama cha Orange Democratic Movement ODM Mheshimiwa Raila Odinga kudai kwamba mipango tayari inaendelea kuchukuliwa nafasi ya Jaji CJ Martha Koome na kama rais wa mahakama ya juu nchini. Hii ni baada ya Raila kufichua kuwa mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais William Ruto yuko kwenye dhamira ya kumteua aliyekuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Wafula Chebukati kuwa jaji mkuu ajaye kabla ya uchaguzi wa urais wa 2027. Akitoa madai yake, Bwana Odinga pia alifichua kuwa Rais Ruto pia anafikiria kumteua Ahmed Issack Hassan, mwenyekiti mwingine wa zamani wa IEBC, kuwa jaji mpya wa mahakama ya rufaa ili kukamata idara ya mahakama baada ya kufaulu kutia mfukoni bunge ambalo sasa linatamba kwa wimbo wake. Nikinukuu, alielea majina aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati na aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC, huku Chebukati akiinuliwa kama jaji mkuu kabla ya uchaguzi mkuu wa 2027, Raila Odinga alidai. Saa chache baada ya madai yake tata, mbunge wa Keiyo Kusini, mbunge Gideon Kimaiyo amethibitisha kuwa ujasiri kwamba hatashangaa iwapo Rais William Ruto atawateua watiifu wake katika maeneo ya mahakama. Kulingana na mbunge wa United Democratic Alliance, Rais Ruto yuko tayari kumteua Bwana Chebukati kama CJ ajaye kwa sababu yeye Chebukati ana sifa za kutosha na sawa na kazi ambayo angepewa iwapo atapata kazi hiyo. Nazidi kunukuu na kusema hakuna kinachomzuia Wafula Chebukati kuwa jaji mkuu, ana sifa za kutosha. Uhasibu wa Azimio dhidi yake hautabadilisha ukweli huu, mbunge Gideon Kimaiyo alisema mapema leo asubuhi. Wakati huo huo, wacha tusubiri na tuone kitakachojiri, ila usisahau kusubscribe kwa channel hii.